Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqaida hapo. Wa hukmu fasid al-uqul idha sadara min rashid hukma sahihuha kaishab.
Qaida hii ni kaida katika fiqhi, ambapo ukitokea na mushkili wowote fuata kaida hii. Wa hukmu fasidi al-uquli, hukmu ya aqdi zilizoharibika. Kila kitu kinakufanyika na kuharibika au kusihi na kuharibika. Na kusihi ni kufuatwa utaratibu wa lile jambo namna lifanywalo, na kuharibika ni kukosa moya katika shuruti zitakiwazo. Sasa aqdi yoyote ikiwa imeharibika na imefanyika, lakini itaangaliwa. Idha sadara min rashidin, ikiwa lile jambo limefanyika na mtu akisawa sawa, hukima sahihuha, itahukumika kama imekuwa ndio. Fi dhamani, kama kuna kulipwa, wa adamihi, na ikiwa hakuna kulipwa. Nikaha husihi kwa watu watano, kwa mambo matano: sigha na zauji na zauja na wali na tumeelewa.
Naam.
Na kila kitu ambacho kwamba tumechokisoma, ikiwa ni rahani, ikiwa ni qardhi, ikiwa ni bei, ikiwa ni ijara, ikiwa, na kila mmoja katika hiki ndio hamkuliwa aqdi. Umefahamu kiwa? Sasa wakati ilifanyika jambo na likawa limefanywa na watu wa kisawa sawa, lakini katika kulipeka lile jambo ikaonekana kuna kitu kimeharibika. Umeelewa?
Ndio.
Basi itahukumika ni kama sahihi, yula kwamba hakikusahihi kwa sababu jambo kadhaa halikuwa. Umefahamu kiwa?
Ndio.
Kwa nini? Sababu amezofanya jambo kama hili ni watu waelewa. Binadamu mara nyingine hufikiwa. Kwa mfano, mwanamke ametaka kuolewa, tukaketi, kama mimi ni mmoja katika kiungo cha kuoa cha ndoa, ima ni mzee ama ni shahidi ama ni mume au hata kama ni mke. Umeelewa? Wakati wa kuoza mume walii akakwambia nitakuoza binti yangu fulani, binti fulani kwa mahari kiasi kadhaa, na mimi nimekubali kumwoa fulani binti fulani kwa mahari kiasi kadhaa. Unaona hapo? Tukifuata sigha nitakuoza, haiyawa umeoza au nakuozesha, badala ya kumwambia nimekuozesha. Tabani itakuwa ile ndoa ni fasi. Umeelewa?
Naam.
Lakini alofanya ni nani aloipitisha ndoa? Wote ni waelewa. Umefahamikiwa?
Ndio.
Basi sawa, ameingilia hakumingilia, eh?
Amemngilia, mlipe mahari yake. Kama hakumngilia, na mlipe nusu ya mahari. Sio kwamba pengine limetokea kosa kama hilo iwe sasa tunataka kupatiliza, hii haikuwa bwana, kwa hiyo sitoi kitu. Umeelewa sio? Sasa nenda katika mambo yote, hii itakuwa ndicho kiasi. Umeelewa? Itakuwa imekuwa ni fasid, lakini jambo lenyewe limefanyika, nafsul amr. Imekosekana nini? Mathalan dhannu almukallaf, sababu ni aqd, si ibada. Umefahamikiwa?
Ndio.
Utapita fi dhamani, kama kuna dhamana ya jambo lolote, wa adamihi, au hakuna dhamana. Wakati umeshikwa kitu fulani kulipa, basi usilipe. Oh, basi wewe umefanya, umetia hasara, fanya yao, umefanya yao, umefanya yao, kisa harusi haikuwa, harusi imekuwa kadhaa, utalipa basi gharama zetu. Hiyo iko katika sheria? Hakuna. Umefahamikiwa? Lianna sahiha alaqdi, sababu aqdi iliyokuwa sahihi, idha iqtada dhamana, iendapo ikapitia kusikilia kulipiwa, baada alqabdhi, baada kutakabadhi, kalbai'i, umenunua kitu kwa bei fasidi, ambapo bei fasidi tukinena imefanyika kwa watu watakaokuwa ni sawa sawa, itatukuliwa kama aqdi ile ni sahihi. Sasa mfano ndio hunu, lianna sahiha alaqdi, mapatano yaliyokuwa ni sahihi, idha iqtadha, iendapo ikapekea adhaman, kulipwa, baada alqabd, kalbai'i, kama bei ikawa sasa ameweza kukabidhiwa, umefahamikiwa tu, pengine yake nenda kaona kuna makosa fulani ambayo kwamba atakapoyaruka akakumbuka yale kwamba katika kuuzaniana kulikuwa na chenga ya maneno, umefahamikiwa sio? Qardhi kadhalika, tumefanya jambo limemalizika kwa namna tumezomaliza, lakini ikawa sasa nataka kuliruka lile jambo. Binadamu ni sisi, mara wameghairi mtu, umefahamikiwa. Sasa nikatoa kisingizio, hii ilikuwa kuna makosa alifanya aliozaniana ni nani? Ni mimi, wewe ni mtu gani na mimi ni mtu gani? Katika sheria yetu ilikuwa ni watu rashid, umefahamikiwa. Tutafanya imekwisha hiyo bei, tumeweza kukubaliana, umeshia kukabidhi. Maana kabla bei, kabla ukabidhi kitu huwezi kukichukua, unaweza ukakiuza, unaweza ukaghairi, lakini umeweza kukabidhi. Ni mkopo, tumekopeshana, tumekubaliana kukopesha, umeweza kukabidhi. Sasa imesimama kwako ni kulipa, umefahamikiwa. Basi pale maadamu ikiwa ni sahihi utalipa, na ikiwa imekuwa si sahihi lakini imepita kwa watu sahihi utalipa. Fafasiduhu aula au adamuhu, ama imekuwa hakuna dhamana, kalmarhuni, kama kitu ambacho kwamba ni chenye kuwekwa rahani, walmustajiru, na chenye kukopeshwa, yani kukodishwa, walmauhubu, na ambacho kimepeanwa bure. Fafasiduhu, na ikiwa yale muamala ulikuwa si fasid, basi itakuwa hakuna dhamana. Nafahamikiwa? Faru law rahana shay'an waja'alahu mabi'an min almurtahini ba'da shahrin au 'ariyatan lahu ba'da shahrin bi an sharata, kwa kuwa wao wawili wamewekeana sharuti fi aqdi rahni, katika yale mapatano ya rahani. Thumma qabadahu almurtahinu, mwenye kushika rahani ndiye akakabidhi kile kitu. Lam yadhmanhu qabla mudhiyi shahr, hata dhamini kabla ya mwezi kupita. Tumenena rahani ni kuweka kitu ni wathika kwa deni uliopokea. Umekwenda kwa fulani, nataka unikopeshe kiasi kadhaa cha pesa, shika hati ya shamba hii, ni rahani. Imefahamikiwa na imekuwa hii. Sasa ni maneno mengine yale ya kaida imekwisha. Akamwambia hii shamba nimekuwekea na title hii, lakini ikipita mwezi si ya kulipa, una ruhusa iuze. Imefahamikiwa? Haya, au basi nimekupa chako. Imefahamikiwa? Ni hiba au nimekuazima. Sasa itaangaliwa hii masharti yalikuweko katika aqdi rahni, manake kuwa hakuna kisa mwaka ataka kumruka mwende. Oh, niambia mimi nikiwe au kawaida twaiwa sisi ikisikilia kadhaa huuzwa, mfahamu sio? Lakini hatukuzungumza sharti tu, tumezungumza ndio bia sharata, wawekeane ni sharti, wawekeane ni sharti fi aqdi rahni. Thumma qabadahu almurtahinu, baada ya kuwekeana ni sharti na ule murtahin akatukua kile kitu ambacho kwamba alichowekewa rahani. Lam yadhmanhu, haikiingii katika dhamana yake, kabla mudhii shahri, kabla mwezi usiyapita. Sio kwamba kitaingia katika dhamana yake maadamu amekitukua, la, mpaka ikiingia katika baada ya kupita mwezi kitakuwa ndani mwa dhamana yake, sababu sasa tumebadilisha yale yaliyokuweko, kimekuwa sasa ni mabii. Umefahamikiwa? Baada ya mwezi ni kitu cha uzwa. Baada ya mwezi kilikuwa ni kitu umeazimwa, kitabaki ya kwako ni aria. Umefahamu? Nimekuazima. Ukiazima kitu kikitokea fisadi yoyote utalipa. Umefahamikiwa? Ukinunua kitu ikatokea makosa yoyote, umefahamikiwa, ambapo huyakamilisha mpango wa bei, likitokea hasara yote, kitakuwa kile kitu ulichokiharibu ni wewe. Almabiu qabla qabdi thamani, rudia mlango wa nyuma. Ima kitakuwa kikiharibika, kitakuwa ima kwa bai au mushtari. Sasa na hapa itakuwa namna hii, Maadamu imepita mwezi na sisi tulipatana kwamba hiki kitu kikipita mwezi ni mabia, ni kitu cha uzo na kiko kwako, umekabidhi wewe, lakini bado huyalipa kitu. Tunafahamikiwa? Sasa lau kitakuwa kimeharibika ile mabii na kiko kwako, itakuwa wewe umeweza kukabidhi, ndio maana ikaharibika. Yaani kimekuharibikia mikononi mwako, na maadamu kimekuharibikia mikononi mwako na wewe ndio umeweza kukipokea, utalipa. Umefahamu kiwa sio?
Ustadhi, kwa nitakilipa hata kama chenyewe tu nimekitunza vizuri, lakini kimeharibika tu wenyewe.
Eh? Hiyo ukinena namna hiyo kila mmoja huisingizia. Unaona utaharibu kile na mimi nikitunga vizuri, nimekeka vizuri namna gani kadhaa kadhaa kadhaa. Hii sikukusudia mimi haya. Ndiyo kuondosha utesi ni pakwisha hapo. Tahadhari kushika vitu za watu. Wa in alima fasadahu ala almu'tamad, ingawa aliua kile kitu ni fasid au fasadi ya naam, ingawa ile murtahini aliua hiki kitu hakikuingia kisawa, lakini ndani ya mwezi ule ikitakuwa kiko open, lakini ukiingia mwezi wa pili litakalo kutokea utalipa wewe murtahini. Na siku yote murtahini ni mwaminifu, halipi. Lakini nilikupa rahani, kimalizika mwezi kitakuwa ni mabii hiki, kikaharibika kikiwa kwako utalipa. Liannahu yasiru, sababu kilikuwa ni bai'an au aria fasidain, sababu zimekuwa ni nini? Ni bai'i au ni aria, lakini zisizokuwa na aqdi bai'i. Kikiharibika kitu kiko kwako utalipa, na aqdi ya aria ni dhamana, kikiharibika kitu kiko kwako utalipa. Litaliqihima, kwa kule kwa wao walikubaliana binqidha'i shahri, ukimalizika mwezi, ile ndio taaliq. Fa in qala rahantuka fa in lam aqdi inda hululin fahuwa mabi'un, akimwambia nimekuwekea kitu changu hiki rahani, fa in lam aqdi, kama siyakulipa, inda hululi, ikiadia wakati nikulipe, fahuwa mabi'un minka, tayari hiki nitakuwa nimekuuzia. Fasada albay, bei itakuwa ni fasid. La rahani, rahani tabakia la ujui, liannahu, kwa sababu lam yashtarit fihi shay'an, sababu katika rahani hakuweka sharuti, imeweka sharuti kwenye bei, na bei haitukui taaliki mpaka siku kadhaa. Umefahamikiwa? Walahu, na ule mwenye kushika rahani, ay lilmurtahin, umeshika kitu rahani, basi una uwezo talabu bai'ihi, utake kukiuza ulipe pesa zako.
ay almarhuni, au talabi qada'i daini, ama alipwe deni yake. Takapo utamwambia bana, nataka unilipe deni yangu. Umefahamikiwa? Nataka ule mwenye kushika rahani sasa atamwambia ule mwenye kuweka rahani, bana uza. Umefahamishiwa? Uza nipate pesa zangu. La hutaki kuuza nilipa deni yangu. Illa yabi, kama hatauza. Wala yalzimu rahinu, na si lazima kwa mwenye kuweka kitu rahani, albayu, kuuza, bikhususihi. Nafahamu, kwa kuwa nimetakiwa niuze. Maneno ni haya haya, lakini haiwe namna ya kuyapitia. Likitokea kesi kwako, huyo utairuka namna gani, ama imekuvamia kiasi gani? Nimechukua shamba, nimeshika rahani mimi, ulichukua kwangu pesa kiasi fulani, nikashika rahani shamba au hati ya nyumba. Nina uwezo maadamu nimeshakupa pesa na ulichukua pesa kwa sababu ya rahani, umeelewa? Nazitaka pesa zangu, nikwambie bwana, mimi nimetokea na dharura na haja zile pesa. Ah, sina kitu, sina yao, sina yao, maisha kweli, kazi imeniharibikia. Basi uza hii nyumba au shamba unipate pesa zangu, mimi nataka pesa. Umeelewa? Lakini sasa hatukulazimika kuuza kwa sababu umemwambia uza. Umefahamikiwa? Ana uwezo kufanya njia nyingine akakulipa. Haja yako ni kulipwa. Umeelewa? Lakini haja yako wewe ni kulipwa, au haja yako ni uze shamba mimi ndio kulipa? Eh?
Kulipwa.
Tamalizana namna hii. Ndio kwamba wala yalzamu al-bay'u bi khususi bal inma yatlubu al-murtahinu ahadu al-amrayni. Murtahini mwenyewe mwenye kushika aweza akamwambia mwale katika mawili, in hala dain, maadamu deni imeadia wakati wa kulipa, bwana niuzia au uza au nilipa. Nafahamikiwa? Wainama yabiu rahinu biidhni almurtahini, na wakati rahini ataweza ataka kuuza atauza kwa idhni ya ule mwenye kushika rahani, inda alhaja, lianna lahu, sababu le murtahini, fihi, katika kile rahani, haqqan, una haki. Watuqaddamu almurtahinu bithamanihi, na ikiuzwa kile shamba mathalan, kwanza atatangulia kulipa mwenye kushika rahani kwenye ile thamani ya shamba iliyouziwa, ili kulipa madeni aliyokuwa nayo. Basi ile deni ya ule mwenye kushika shamba ndio italipwa kwanza. Kisa angalia watu wengine namba kwamba kadhia pengine alikuwa amedaiwa na watu wengi, wale wengine wamedaiana tu, wengine huyu amekuwa ameshika shamba, umeelewa? Shamba ikiuzwa itanibidi kwanza mimi nimlipe huyu alokuwa ameshika rahani shamba. Pesa zitakazokubakia niangalie tena wengine, ule kadhaa, ule kadhaa, ule kadhaa, namna hiyo. Hata kama huyu mwenye kushika shamba deni yake ilikuwa ni katiti kuliko wale wengine, lakini kwanza ataangaliwa huyu mwenye kushika shamba. Ala sairi alghuramai, badala ya kuangalia wadeni wengine. Fa in aba almurtahinu, ikiwa mwenye kushika rahani amekataa alidhna, kutoa idhini, qala lahu alhakim, hakim atamwambia idhan, toa idhini, fi bai'ihi, iuzwe shamba, au ibraahu, ama msamehe deni yako, ibraahu, ama msamehe min ad-daini, na deni. Umefahamikiwa? Wayujbaru rahinu, na ule mwenye rahani atalazimishwa, in yujbiruhu alhakim, endapo kwamba hakimu amemlazimisha ala ahadi al-amraini, kufanya moyale katika mawili. Idha mtanaa, wakati akikataa, basi rahini, yani hakimu atamlazimisha ule rahini bilhabsi, kwa kumfunga au kwa jambo lingine. Wewe wadaiwa na kitu cha kulipia unacho, ni shamba hili, zanya shamba ulipe deni. Umeelewa? Akiwa hataki aweza kushikwa tu kafungwa. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Na ustadhi, katika ile kaida ukasema kwamba ukipita kwa watu ambao ni rashidi.
Naam,
Sasa tuseme hakuna kesi, yani hakuyatokea kesi yoyote wala shtaka lolote, lakini ile bei ile akdi ilivyopita kulikuwa na hiyo kasoro, lakini hakuna mtu ameshtaki chochote. Sasa kama ni ndoa tuseme, lile tondo lenyewe wakifanya wale itakuwa ni zinaa kwa kuwa kulitokea kasoro ama?
hakuna zina. Sheria siku zote iko, fahamu, lakini iendapo makosa ndio itafuatwa sheria iko wapi. Sasa makosa yaliyotokea hapa ni kwamba kila mmoja hakujua kuna makosa mpaka lile jambo limeweza kufanyika, ndio hii kulikosewa hapa. Umefahamikiwa? Sasa maadamu aliyeoza ni hakim au ni rashidi, na mume ni rashidi, na mke ni rashidi, na mawalii na mashahidi ni marashidi. Umefahamikiwa? Utakuta kile kitu kimefanyika, umefahamu sio? Kile kitu kimefanyika na masharti yote yametimu, umefahamikiwa? Lakini tu kulikosea kitu fulani, mashahidi wawe ni wawili na mashahidi wawe ni waadilifu, waungwana, ni yao ni yao ni yao. Sasa hapo mmoja akawa na kasoro, kulikuwa hakuna mashahidi wakati wa kuolewa, yalikuwepo. Sigha haikupatikana, yalipatikana. Wali hakuweko, alikuweko. Kitu gani kilichopungua? Ani shahidi yule mmoja alikuwa matatizo matatizo katika.
Naam, ustadh.
Naam.
Kuna tofauti gani kati ya Rashid na Mumayiz?
Rashidi ni mtu mzima, Mumaizi ni kijana.
Mtu mzima lakini ambaye hajafikia bale kama ameshafikia.
Si kijana.
No.
Si kijana. Wewe hapa ni kijana, si kijana?
Ni kijana.
Ha?
Ni kijana.
Yaani una babako bali hai, mamako kali hai, na ina lako ni fulani wa fulani, sio?
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa sheria haiangalii kwamba ukali na baba wala huna baba. Sheria ni kwamba balighi ni alo mtu mzima ni alokuwa amezee kubalighi, hata kama ni kwa miaka 12. Ule huchukuliwa hesabu yake ni ameshatoka katika ujana. Ujana ule wa kikawaida kwamba mimi na babangu nyumbani na mamangu, lakini hufanyi tena ukaenda nyumbani ukamfuata mama ukamteremsha nguo ukanini, sio? Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ba'da al-asli
Tumenena wali
Naam.
ni baba na babu, lakini kwa taratibu huu ni baba kisha ni babu. Umefahamikiwa? Maadamu baba mwenyewe uko, babu hawezi kuwa wali.
Ni heshima tutampa kama mzee. Naelewa? Ikiwa baba hako hapo, atakaye kusimama kuwa ni walii ni babu. Na baba na babu wana uwezo ya kumuozesha binti yao au kiukua chake mume ambaye amemuona aslihi bila ya idhini yake, ijibari. Umefahamikiwa? Lakini hafai kuozesha mume ambaye haswilihi, hata kama ni baba, hata kama ni babu, kumuozesha bila ya idhini yake hafai kuwa, maadamu ule mume ana kasoro. Umefahamu? Kasoro ni kwamba si kufu yake, ingawa babako ndio atakao. Una uwezo baina ya baba na mama, baina ya baba na kijana, mmoja kukataa wakati mume alikuwa si swale, yani si kufu. Umefahamu? Na haruhusiwi kutumia nguvu baba, kwa kuwa huyu ni mwanangu, Na sasa kumetokea mume huyu ataka kumuoa, lazima uolewe na yeye. Ni kufu yake, si kufu yake. Umefahamikiwa? Kwa hivyo hufai. Baba ameridhika, kijana hataki. Jana baba, mimi sitaki kuolewa. Kwa nini? Mimi sisi tumekubaliana na mamako na nini na nini na kila kitu. Wewe hutaki, ndio nitakuozesha kwa nguvu. Hawezi kutumia nguvu maadamu ana mashiko ameshika. Huyu si kufu yangu. Umefahamikiwa? Huyu
Siku.
hawezi kuozesha. Thumma baada al-asli, kisa baada ya wazee, asabatuha, watakaokuwa ni mawali wake ni wale maasaba zake. Wa huwa, na maasaba zake, man ala hashiyati nasabi, ni walioko kando ya nasaba, ni walioko kando ya nasaba. Fayuqaddamu, atatangulizwa, akhun li abawaini, ndugu wako baba na mama. Mwanamke babake amekufa, babu yake atangulia, sasa ni aolewe, wali wake nani? Nduye. Wako nduze, si ndugu tu, wako nduze. Ataangaliwe ndugu yake wako baba na mama, ndiye mwenye hisa zaidi. Thumma al-akhu li abi, fa akhun li abi, baadaye ifai ya taaqibi, itakuwa ni kufuatia ndugu kwa baba. Fabanuhuma, vijana zao hawa ndio baada ya wazee baba ndugu kuweko kwa hawako, ndugu kwa baba na mama hako, ndugu kwa baba hako, walioko ni vijana, vijana za ndugu. Watatangulizwa ndugu vijana wa ndugu wa kwa baba na mama, na watatangulizwa vijana wa ndugu wa kwa baba, baada ya kuwa vijana wa ndugu wa kwa baba na mama hawako. Umesikia vizuri?
Naam, sawa.
Naam.
Sasa ikiwa baada ya kukosekana baba na ndugu wa baba na watoto wa baba, kwamba huyu anayeozeshwa na hawa watoto wa ndugu atakuwa ni nani? Shangazi yao ama ni?
Nishangalia. Sasa umeona hapa,
Naam.
Hangii ndugu wa kwa mama,
Naam.
umeelewa? Ndugu wa kwa mama hangii katika wilaya.
Binti amekosa baba, amekosa babu, amekosa ndugu, amekosa vijana za ndugu, walioko ni ndugu wa kwa mama, haingii, ataingia al-abad ami.
Naam.
Mupo wewe, bakia ni nduyo na ndio msimamiao ni wewe na nini na nini, lakini sheria halikukupa nguvu ya kuweza kumwozesha.
Naam.
Tokea sana matatizo kama hayo. Pengine akawa mtu ni babake wa kambo, huyu mimi nimemuoa babake kutoka kitoto, huyu nimemlisha mimi, nimemwea mpaka sasa yeye unamkwa baba tu, baba ya kuwa mkuliwa haizai. Kadhalika fayuqaddamu, itatangulizwa alikhwatu liabawaini thumma banu alikhwatu liabi. Yuqaddamu banu alikhwati liabawaini thumma banu alikhwati liabi. Fabaada ibnu al-akhi, kukiwa baada ibni al-akhi yoyote
Naam.
amekosekana, amun liabawaini, wali atakuwa ni ami wa kwa baba na mama. Ami yako ni ndugu yake babako,
Naam.
ndugu yake babako kwa baba na mama ndiye atakaye kuchukua nafasi. Sasa wewe ni ndugu kwa mama, huna nafasi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kadhalika hivyo hivyo, thumma amu al-abi thumma banuhu, jana zao kadhalika, wa hakadha. Taratibu ndio huu basi. Hawa ndio mawali watakao kusimama kuozesha ndugu yao au mwana wao au. Mwanamke ataozeshwa na babake, hakuna baba ni babu yake, hakuna babu ni ndugu yake au mwanawe, hakuna ni ami yake, hakuna ni mwana wa ami yake. Na pangine ule ami ya mwana ndiye atakayekuoa ami, mwana wa ami ndiye atakayekuoa binti ya ami yake, lakini hana. Sasa yeye atakuwa ni wali na huko atakakuoa,
Naam.
nafahamikiwa.
Ndio.
Baadaye itakuwa lazima aakilishwe mwingine. Sasa itakwenda huyu hana, nafahamikiwa. Lakini kiwa wako ndugu pale, huyu ni ibnu ammi, ataka kumuoa binti ya ami yake, na ibnu ammi wako watatu wawili, mmoja atafanya kazi kwa ni wali kumwozesha ndugu.
Naam. Naam. Kama hapo.
Sasa hapo ukikosekana wote ndio atakwenda mfukano,
Na
au huko hafai itakwenda mfukano.
atakayetoa idhini yeye mwenyewe.
Idhini atoa ni mwanamke, wala hafai kuozeshwa mwanamke, na ikiwa si baba na babu, kuozeshwa na mtu yeyote katika hao tumezowataya bila ya kuchukuliwa idhini yake. Umefahamu? Lakini
Ndio.
Hao sasa ikiwa kama mtoto wenyewe yule anataka kuozeshwa, anataka kuolewa mwanamke yule ni wa zinaa na hana baba na hana babu kiupande wa baba, sasa wali wake itakuwa na
naam. Sasa ni suala hii yafuatia hapa, thumma baada faqdi asabati nasabi, kukosekana kwa asaba wa nasaba ni huyo sasa, ima ni binti zina au si binti zina ni binti sasa, lakini
Oh, naam.
hana watu wake. Mmefahamikiwa sio? Baba amekufa, hajulikani alipo, babu na ndugu pengine hawako au wako lakini wako mbali. Mfano umekwenda kupiga za Farao kama sura mfanyao, umenjepa umekwenda Tanzania huko umemjangia yule kijana umemtukulia huku, sasa wataka kumuoa, una babake una ndugu zake, elewa?
naam.
Lakini Wilaya yao haifanyi kazi ikiwa nje ya mantika yake. Nafahamikiwa hiyo sasa. Kana asabatun, itakuwa ni ule asaba wake biwalai, kwa wala. Walai ni nini? Ni kuwa alikuwa mtumwa wao. Umeelewa? Kuna asaba ya nasaba na kuna asaba ya walai. Wakumbuka katika faraidhi tuna na maula al-mutiq,
Naam. Naam.
nafahamikiwa.
Ndio.
Sasa huyu maula al-mutiq ndiye mahala pake sasa. Umeelewa?
Ndio.
Mahala pake patakuwa ni hapa. Hakuna baba, hakuna babu, hakuna ndugu wala jana ndugu, hakuna ami wala jana ami. Na mwanamke ataka kuolewa, kumetokea mume ataka kumwoa. Sasa tutakwenda kuzengea nasaba yake na nyuma yake. Umeelewa? Huyu alikuwa ni mtumwa wa kina fulani. Fahamu sio? Huyu alikuwa ni mtumwa wa kina fulani. Kina fulani ndio watakao kuwa wali wao kwa walai, sio biwilai, kwa walai. Kuna wilai na wilaya na walai. Yatu ya hiyo maneno haya usende ukakoroga koroga ukaenda mbele ukadirika umedirika kuna boma, huwezi kurudi nyuma ufuetwe, na huwezi kuliruka boma, manake maneno yamekuwa hayaingiani. Umefahamu? Kuna walai na kuna wilai na kuna wilaya. Wilaya ndiyo hii ya nini? Ya utawala. Walai kwa fataha ya wao, walai ndio hii ya asaba ya maula al-mu'tiq. Umefahamu? Na wilaya
Wilaya.
na wilai. Wilai ni kufululiza. Moja katika miongoni mwa sharti tekanazo katika kusoma Fatiha wilaya. Umeelewa sio?
Na mswali.
Naam.
Sasa kama hivi sasa tuje kukuta hiyo wilaya
Hakuna.
hakuna sasa.
Sasa ndio baada hatujamaliza na sisi hatujafunga kitabu.
Naam.
Katartibi irfihim, tuko katika nini? Walai sasa. Yani thumma baada faqdi asabata nasabi man kana asaba biwalai katartibi irfihim, kama namna warithianavyo. Mtu alikuwa ametawaliwa na fulani na hana mwenye kumrithi, atakaye kumrithi ni nani? Ni maula al-mu'tiq. Na ikiwa maula al-mu'tiq ule ambaye kwamba ndiye aliowatahuri amekufa, itafuata wali wake, asaba wake ni nani? Umeelewa? Na ikiwa ule amekufa, asaba wake ni nani? Itafuata na katartibi irfihim. Fayuqaddamu mu'tiqun, kwanza hutangulizwa ule alowatahuri mwenyewe. Faasabatu, ikiwa hakuna maasaba zake. Thumma mu'tiqu almu'tiqi, thumma asabatu, wa hakadha. Fayuzawiyuna, hawa ndio watakao kuoza kuozesha, ay alawliya almadhkurina, hao wote tumezowataya wataweza kuozesha ala tartibi wilayatihim, Kufuatia utaratibu ya namna wao ni mawalii. Sasa adhim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Na mustad. Hii mu'tikul mu'tiku huwa inakuwaje? Sijaelewa.
Huyu alomwatahuri binti ule atakayekuozwa hako mekufa,
Ndio. Ndio.
tutamuuliza huyu alomwatahuri, yeye alikuwa mtumwa ngwana ama mtumwa?
Ndio.
Da, na yeye pia alikuwa ametawaliwa, aliwahi kupitia utawala. Nani? Ni fulani, ndiye moto kwa moto. Umekuelewa
Bado kidogo.
kidogo? Naonyesha hapa kwa wapi?
Wamesema huyo amemiliki mtumwa.
Wewe
Ndio.
ulikuwa umemiliki mwanamke fulani, akawa ataka kuolewa na hana jamaa yake yoyote.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Wewe ndio utakayekuozesha kama nani? Moti. Wewe nawe huko sasa tumemzengea ni mtu gani walii wake, mwisho tukafikiriwa ni wewe, lakini amekufa huyu bwana. Lakini keti wapi huyu bwana? Si alikuwa naye, kwani alikuwa ni mgwana? Si alikuwa ametawaliwa naye? Nani alikuwa amemtawali yule? Aliwahi kutawaliwa na yule? Huyu bwana huyu ndiye atakuwa mote mote. Basi fayuzawijuna ay alawliya almadhkuruna, hawa mawalii tumezowataya wote kutoka baba mpaka huyu ambaye kwamba ni mu'tiq. Shika hesabu kwa uzuri, nataka niwaulize kesho
Sawa.
wataka kuozesha ni nani? Hawa wataozesha ala tartibi wilayatihim, kila mmoja wakati wake, sio maadamu mimi pia
Wali.
ni walii tangia niozeshe. Hapana, kila mmoja atangia kwa wakati wake. Babu hawezi kuozesha ikiwa baba uko, akhi hawezi kuozesha ikiwa babu uko, ami hawezi kuozesha ikiwa
Akhi huko.
ibnu akhi uko.
Yuko. Naam.
Basi mbali kwa akhi mwenyewe, ibnu akhi uko. Umeelewa?
Naam.
Na mu'tiqi hawezi kuozesha maadamu kuna ibnu ammi.
Ndio.
Umefahamikiwa?
Ndio.
Na asabati almu'tiqi hawawezi kuozesha maadamu mu'tiqi mwenyewe.
Yuko hai.
Umeelewa?
Ndio.
Haya.
Balighatan, watakao kuweza kumwozesha ni mwanamke aliyokwisha kubalighi. Tumeelewa?
Naam.
Hawa wote maasaba, hawa wote mawalii hawawezi wakatawalia ndoa ya binti ambaye kwamba amekosa baba na mama, amekosa baba na babu. Sharti ule binti awe ni baligha, mtu mzima. Hawawezi kuozesha kijana mdogo. Nafahamikiwa?
Ndio.
La saghira, sio kijana mdogo. Khilafan li Abi Hanifa, kinyume cha madhhabi ya Abi Hanifa. Kwa Shafi'i, hawa wote wasiyekuwa baba na babu hawawezi kumwozesha binti mtoto. Watakaye kumwozesha wao ni binti mkubwa, tena biidhni thayibin, biidhni, kwa idhni thabata, ndio au thayibin.
طيب. نعم طيب.
طيب.
نبقى.
طيب
Tayib, biidhni thayibin, kwa kupatikana idhni ya mwanamke aliyokuwa mkubwa. Umeelewa?
Ndio.
Sawa, akiwa ni manake imekatwa hapa biidhni, ingelikuwa sharti patikana idhini, nafahamikiwa. Lakini yaweza kuwa yeye ni mke mkuu, nafahamikiwa. Pia hata kama ni mke mkuu, aliupata uke ukuu kinamna gani? Kwa kuingiliwa. Thabata biwat'in au biidhni thayibin biwat'in mutqan, kwa kuingiliwa. Sharti anene nimekubali kiwazani shani fulani. Ule binti ambaye kwamba ataka kuolewa na hana baba, hana babu, hana ndugu, hana watoto ndugu, hana ami, hana vijana za ami, hana mu'tiqi, hana asabati mu'tiqi, umefahamikiwa?
Ndio.
Au hana baba na mama na babu. Imekwenda mbali. Binti ataka kuolewa, hana baba, hana babu, hafai kuozeshwa na wali yoyote atakayekusimama kufaa kuozesha kwa wakati wake, sharti kwa idhini yake, sharti
Ana baba.
Kwa idhini yake.
idhini yake. Nafahamikiwa? Na sasa ukienda kwa idhini yake, sharti ni kwamba aweza kuwa ule binti ni sayyid, umeelewa?
Ndio.
Hafai kuolewa ila kwa idhini yake, eh? Lakini wakati akiwa ni sayyid bado hayabalighi, hawezi kuozeshwa. Ndio maana ikaambiwa balighatan, sharti awe amebalighi, nafahamikiwa. Na akiwa amebalighi asiozeshwe. Maadamu amebalighi asiozeshwe, kisa kwa bado ni sayyid, si bikra, nafahamikiwa, mpaka itukuliwe idhini yake kwa namna yoyote. Mwanamke alokosa baba na babu hafai kuolewa ila kwa idhini yake. Hafai kuolewa na kuozeshwa na walii wake wa aina yoyote ila atoe idhini, na idhini isiyokuwa ya mtu mzima haikubaliki. Umeelewa? Idhini ya asiyekuwa mtu mzima haikubaliki, sababu idhini ya kijana ambaye kwamba hayabalighi haizingatiwi. Naam.
Kwa mara nyingi wanaeleza ikhtilafu, kisha wanaeleza kisha nakwambia isipokuwa fulani
Kinyume.
ameeleza vingine na wale wengine.
Sasa ukiwa imetokea dharura kama hiyo, hakuna budi ila lifanyike, mweza mkageuza madhhabi kwa kalidi madhhabi ya Abi Hanifa, ndio maana yake.
Sasa hapa ina maana kwamba wale maimamu watatu kwamba wote walikuwa ni wameafikiana kwamba ni sharti kwamba yule binti.
Kwa maimamu watatu haya yote yako mambo matano, lakini wengine ni sharti, wengine kwao si sharti. Kwa Abi Hanifa sharti ya wali awe ni mwanamume. Kwa Shafi sharti ya wali awe ni mwanamume.
Mwanamke.
Kwa Imam Malik sharti ya wali awe ni mwanamume, na kadhalika kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Ila kwa Abi Hanifa aweza mwanamke akawa ni wali. Umeelewa hapo? Li khabari Daraqutni, tena binutqan, atamke sio asite. Usisikie kwamba walbikru tustamaru wa idhnuha as-sukutu.
Naam.
Hii ni baina yeye na babake na bibie.
Babu.
Lakini ikiwa ni wewe nduye au wewe ami au wewe motik, mpaka akwambie nimekubali.
Sasa pale danya na jera.
Najere afe. Sasa sheria jera, mtume mtu anataka kuzungumza naye, si lazima idhini akupe wewe. Weza kumtuma ndugu yake, weza kumtuma mamake, weza kumtuma shangazi yake, akazungumza naye, arudi na jawabu kwamba ameshakubali. Wayajuzu al-idhnu minha bilafdhi al-wakala, na hufaa kuchukua idhini kwa binti kwa lafdhi ya wakala, umeniwakilisha, kawakaltuka, au mimi nimekuwakilisha, kawakaltuka fi tazwiji, nimekupa wakala uniozeshe. Waradhitu, na kunana pia nimeridhika, biman yardhahu abi au ummi, au nimeridhika na mume ambaye kwamba babangu na mamangu wamekubali, wameridhika. Au bima yafaluhu abi, au nimeridhika kwa atakalo kulifanya babangu, manake kuniozesha. La bima tafaluhu ummi, si anene kwamba nimeridhika atakalo kulifanya mama. Mama hana ruhusa ya wakala. Liannaha la taqidu, hawezi kuozesha. Wala in radhiya abi au ummi, wala kunana nimeridhika kama babangu au mamangu ameridhika, haikubaliki litaaliki, ndoa haitaki taaliki. Wabiradhitu fulanan zawjan, nimeridhika fulani awe ni mume wangu. Au radhitu an uzawija, au nimeridhika niolewe. Wakadha biadhintu lahu an yaqida li, nimemruhusu aniozeshe. Wa in lam tadhkur nikahan ala ma bahathahu, ala ma buhitha, kwa kauli zimezobahithiwa. Walau qila laha ardhaituhu bitazwiji, nimemridhia aniozeshe. Faqalat aradhitahu, aradhita, umeridhika bitazwiji? Faqala radhitu, kafa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. اللهم لا تمنعنا من العلم بمانع ولا تقطعنا بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قال وفعلا كرما، وارزقنا حلالا دائما وقل أتقياء علماء نحظى بخير فاكر.